Ya, umeona huyu mjomba wetu, mtoto wa sister. Mida ya shule hii, na leo siku ya shule. Lakini wanatoroka shule, siku hizo wanavaa nguo za nyumbani kwa ndani, za shule nje. Akifika mtaani anabadilisha, anabaki na za nyumbani, za shule zinakuwa kwenye begi. Tabia mbaya sana, lakini kwa nini wanafanya hivi mara nyingine? Sio kama zamani, sheria sasa kama sisi tumemkamata, hatuwezi kumwadhibu kwa sababu sheria inakataza. Mwalimu pia akifika shuleni hawezi kumwadhibu kwa sababu mwalimu anaogopa asije akaadhibiwa yeye, sijui viboko haviruhusiwi, sisi tunaiga wazungu. Ndio maana tunaambiwa sisi ni Waafrika, mambo mengine tamaduni zetu ziheshimike. Zamani mzazi yoyote, sio lazima awe mzazi wako asije kumkamata mjomba, hapana. Mzazi yoyote akikukamata mtoto umetoroka shule mida hii, anakutandika kuanzia huko barabarani mpaka shule, mpaka kwa mzazi wako, mpaka shuleni, na mzazi wako anakuongeza na mwalimu anakuongeza, na unagombaniwa mpaka sometimes unashindwa kutembea. Siku nyingine uwezo utorudia ujinga huo. Viboko ndo vinamnyosha mtu. Hata Biblia, maandiko matakatifu yanasema bakora moja haiui mtoto isipokuwa inamuongoza kwenye njia njema. Sasa hizi sheria za kusema si wazungu wamesema si hivi, mara viboko si haitakiwi mashuleni, sijui ukimchapa mtoto kiboko unashtakiwa, yaani mpaka mzazi unaogopa kumwadhibu mwanao kwa sababu sheria zinakubana. Mwalimu anaogopa. Kwa hiyo mwisho wake nini? Tunawaogopa watoto. Matokeo yake nini? Tunajenga taifa la namna hii. Huyu hapa hana pressure. Zamani hapa alikuwa analia, anatetemeka, ajua anakwenda kuumia. Lakini anajua ataenda shule ataambiwa hey, please please. Ila mwisho wa siku sisi ni Waafrika, sisi weusi, bila mjeledi hatwendi. Na asili yetu ziko hivyo, na maandiko yanasema hivyo, mila, imani zinasema hivyo. Kwa haya ndio maana ya katiba mpya sasa. Waambie wananchi vitu kama hivi. Kwenye katiba mpya tunaweza tukastick kwenye mambo yetu wenyewe kama haya, viboko mashuleni viendelee, mtindo mmoja, chapa fimbo mpaka basi, mjomba kama huyo blood full, tandika mpaka hawezi kutembea. Ataacha ujinga na atazingatia masomo na atakuwa na adabu na nidhamu kuanzia mtaani mpaka kazini kwake. Lakini viboko hamna, si sheria wazungu wamesema tusiige kila kitu cha mzungu. Sometimes wazungu wenyewe wanatuona wajinga kwa sababu kitu kimoja, wazungu wana akili kuliko sisi, tukubali wametutangulia kila kitu. Kwa hiyo mtu mwenye akili akikuelekeza ufanye jambo la kipumbavu na ukalifanya ile jambo la kipumbavu huku akijua ni la kipumbavu, anakudharau zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Sometimes wazungu wanatudharau. Eti viboko hamna, tunajenga jamii gani? Taifa gani huko mbele? Mungu atubariki sana, lakini angalieni katiba mpya, ongeni vitu vya namna hii sometimes watu waelewe kama ina maana nyingi mno kuliko mambo ya siasa na demokrasia peke yake. One love.